Mwananchi katika ule ukurasa wa kwanza, ukurasa wa mbele kabisa, habari kubwa inasema Ukawa walianzisha tena bungeni, wahoji uhalali wa Rais Magufuli kuhutubia bunge bila kujua nani rais wa Zanzibar. Habari hii ni ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine inasema bomoa bomoa yaacha vilio simanzi Dar es Salaam. Na hapa habari nyingine inasema Sugu aongoza kura za wabunge uchaguzi mkuu, habari ukurasa wa 6. Lakini habari nyingine inasema jibu la waziri mkuu, ukurasa wa 2, habari inapatikana. Lakini nikiangazia kwa undani gazeti la Mwananchi, nikianza na ule ukurasa wake wa 2, jibu la waziri mkuu, habari kubwa kabisa ukurasa wa 2 inasema jibu la waziri mkuu. Lakini nikienda ukurasa wa 3, mali za waliookolewa zilirithiwa, mali za waliookolewa zilirithiwa ni habari. Na hapa kuna habari picha inaonyesha Tobias Olioti akiwa wodini jana akimuuguza kaka yake Onyiwa Morris aliyelazwa katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Kahama baada ya kuokolewa katika machimbo ya Nyangalata. Naam. Lakini habari nyingine nasema mama amchoma mwanae kwa maji moto. Kurasa wa 4, Ukawa walianzisha tena. Lakini habari nyingine nasema wasomi waamini Ndugai atamudu changamoto, serikali kuwabana waliohodhi viwanda na mashamba. Ukurasa wa 5, bomoa bomoa yaacha vilio na simanzi Dar es Salaam. Ni habari hizo kutoka gazeti la Mwananchi kurasa zake za ndani, nami nikiwa nimeliweka kando, nigeukie sasa katika gazeti la Majira ambapo habari kubwa inasema Magufuli awekewa kigingi bungeni, upinzani wamwambia Dr. Shein si rais halali wa Zanzibar, lakini wasisitiza hatakiwi kuingia bungeni kikatiba. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Lakini hapo kuna habari nyingine inasema mtihani wa kwanza kwa Magufuli leo ni katika uteuzi wa jina la waziri mkuu wa serikali ya awamu ya 5, habari ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema baraza la Dr. Magufuli hili hapa inapatikana ukurasa 19. Lakini habari nyingine inasema bomoa bomoa yashika kasi Dar es Salaam. Nikiwekea kurasa zake za ndani gazeti la Majira, nikianza neno ukurasa wa 2, viongozi wa dini waingilia kati mgogoro wa Zanzibar. Lakini habari nyingine inasema wizara yaahidi kupambana na majangili hadi mwisho. Ukurasa wa 3, Rais Dr. Magufuli atakiwa kusoma ripoti ya Jaji Bubeshi. Walionunua viwanda na mashamba ya serikali wapewa siku 30, hukumu ya Ponda ya kwama tena. Ni habari hizo kutoka ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4 habari kubwa inasema Magufuli awekewa kigingi bungeni, mtihani wa kwanza kwa Magufuli leo. Lakini bomoa bomoa yashika kasi Dar es Salaam. Ni habari hizo kutoka gazeti la Majira kurasa zake za ndani. Nikiwa nimehitimisha gazeti la Majira na ngeukia sasa gazeti la Uhuru, ukweli daima, na habari kubwa kabisa inasema kimeeleweka, Dr. Magufuli ategua kitendawili cha waziri mkuu, Spika Ndugai kupokea jina lake, siri nzito ya tanda. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Lakini Dr. Tulia anasema sitailinda nitaisimamia serikali, sitailinda nitaisimamia serikali. Ukawa wajipanga kususia bunge, habari ukurasa wa 4. Kurasa zake za ndani hapa kuna habari picha, ukurasa wa 2 inaonyesha mbunge wa viti maalum Aisha Rose Matembe, lakini pia kuna mbunge wa viti maalum Mariam Kisangi, mbunge wa viti maalum Martha Mlata, mbunge wa Iramba Magharibi Mwigulu Nchemba, mbunge wa Mtama Nape Nnauye na mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu. Lakini ukurasa wa 3, Dr. Tulia kufunga kazi bungeni leo, wateule wa CCM nafasi ya meya na wenye viti, hakimu kortini kwa rushwa. Ukurasa wa 4 kimeeleweka, lakini Ukawa wajipanga kususia bunge. Dr. Tulia anasema sitailinda nitaisimamia serikali, lakini serikali yatoa siku 30 kwa wasioendeleza viwanda. Na lakini ukurasa wa 5, nyumba 16 za kumbwa na bomoa bomoa Dar es Salaam, ndugu watatu matatani kwa kumuua mama yao, diwani atupwa jela miaka 3, hatma kesi ya mataka kwa ATCL kujulikana leo. Ni habari hizo kutoka gazeti la Uhuru. Lakini gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, vile vile na habari kubwa kabisa hapa inasema waziri mkuu huyu hapa, Spika Ndugai kufungua bahasha ya jina lake leo jioni. Habari ukurasa 2 na ukurasa 3. Lakini Ukawa wamtisha Magufuli.
Wamtaka asiingie bungeni akiwa na Dr. Shein. Zanzibar wampa sharti aende na Maalim Seif. Habari ukurasa wa 3. Ukurasa wa pili, waziri mkuu atakavyompitisha. Habari kubwa ni kuhusu waziri mkuu ambayo inaanzia ukurasa wa pili na ukurasa wa 3, lakini habari inasema waziri mkuu Ukawa wamtisha, lakini hapa habari ndogo inasema atakavyompitisha waziri mkuu. Naendelea ukurasa wa 3, lakini ukurasa wa 4, serikali yatangaza vita kwa Magufuli, wawekezaji wafu wa bano. Ukurasa wa 5, Ukawa wamtisha, Zanzibar wampa masharti. Gazeti la Nipashe, Ukawa wawawekea zuio Magufuli, Shein bungeni. Dalili ya umoja wa katiba ya wananchi Ukawa kususia bunge zimeanza kuonekana baada ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kumwandikia spika. Na hii hapa imeishia hapa na inakupa hamasa ya kuendelea kusoma habari hii ukurasa wa 29. Lakini hapa kuna habari picha inaonyesha mhandisi wa manispaa ya Kinondoni Baraka Mkuya akisimamia kazi ya ubomoaji wa nyumba zilizojengwa kwenye maeneo ya wazi katika manispaa hiyo eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam jana. Lakini habari nyingine inasema waziri mkuu ni Kassim Majaliwa. Msaidizi wa Jecha ahojiwa polisi, habari ukurasa wa 12. Waliofukiwa mgodini waanza mazoezi, habari ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Nami nikiangazia kwa ndani, nikianza nalo ukurasa wa 3, usiri watawala mazungumzo Dr. Shein Maalim Seif Zanzibar. Lakini TANESCO yaagizwa kuimarisha kikosi chake cha ukaguzi, wachimbaji waliofukiwa mgodini waanza mazoezi. Ukurasa wa 4, watoto wanne wafia ndani ya bwawa la kunyweshea mifugo. Lakini Dr. Shein afuta gharama za vipimo kwa wagonjwa. Ni habari hizo kutoka gazeti la Nipashe. Gazeti la Habari Leo, mwisho wa utabiri, waziri mkuu kujulikana leo alasiri, ataapishwa kesho Chamwino. Waziri mkuu kujulikana leo alasiri, ataapishwa kesho Chamwino. Habari kamili ukurasa wa 8. Lakini hapa kuna habari pia kuhusu bomoa bomoa daa yashika kasi, ahadi ya Magufuli yaanza kutekelezwa, ni ya kunyang'anya mashamba viwanda visivyoendelezwa, ardhi wabatilisha miliki mashamba makubwa 29 na viwanja 10. Habari kamili ukurasa wa 8. Na zile habari za ndani, gazeti la Habari Leo, serikali kukomesha biashara ya nyara, uopoaji aliyefukiwa machimboni wa anza. Lakini ukurasa wa 3, vidonge 45 vyawekwa nembo ya serikali, wawili mbaroni kwa meno ya tembo. Lakini Tulia anasema nitafanya kazi bila upendeleo. Gazeti la Rai, nguvu ya hoja, habari kubwa kabisa anasema waziri mkuu kaa la moto. Aha, na habari nyingine anasema bunge la 11 la mtisha Ndugai. Habari kamili ukurasa wa 3 gazeti la Rai, nguvu ya hoja. Na mimi nikihitimisha na gazeti la The Citizen nikitafsiri habari hii inasema serikali yatoa agizo kuhusu kupitia upya mikataba ya ubinafsishaji, ndivyo lisemavyo gazeti la The Citizen. Nami nikiwa nimehitimisha habari za kitaifa, nigeukie sasa katika habari za burudani na michezo, nikianza na ile gazeti la Rai Sport ambapo habari zake za burudani na michezo, habari kubwa kabisa inasema yaliyotokea Ufaransa iwe funzo kwa Tanzania. Hapa kuna habari picha inaonyesha wahanga wa mlipuko wa bomu lililolipuliwa na magaidi wa kikundi cha IS katika uwanja wa Stade de France nchini Ufaransa. Lakini Habari Leo, habari zake za burudani na michezo zinasema Simba ya watema rasmi Endao. Simba ya watema rasmi Endao Siselunkuma, ndivyo lisemavyo gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine nasema Samatta aumizwa kisago cha 7-0, mikoa 10 yajitosa kikapu taifa. Habari kamili ukurasa wa 31. Lakini gazeti la Nipashe, Taifa Stars ilikosa umakini na nidhamu, imeondolewa kwenye mashindano ya kusaka tiketi ya kucheza fainali ya kombe la dunia 2018 nchini Russia. Nani kupigwa bei, Bale au Ronaldo?
Ni swali hilo linaulizwa katika gazeti la Nipashe, habari za burudani na michezo. Lakini gazeti la Tanzania Daima, Samatta afunguka Stars, wadau wazungumzia kipigo, walia na mfumo wa soka. Na gazeti la Uhuru, Msenegal Simba atimuliwa. Ni habari hizo kutoka gazeti la Uhuru. Lakini gazeti la Majira, Stars yapigwa wiki Algeria. Mwananchi, Stars yarejea kipigo cha 1945. Lakini habari nyingine nasema Simba yawatupia virago Endau na Siserukuma Kiongera ndani. Lakini nikihitimisha na gazeti la The Citizen, wachezaji wa zamani wataka mabadiliko baada ya kichapo kutoka kwa Taifa Stars. Nami nikiwa nimehitimisha.